Mimi kinaweza sema nikianza na ya kwanza about former governor ya Kakamega. Former governor ya Kakamega. Niliona clip na mimi nashangaa sana na watu wa Western. Sijui masemeji. Shida yenu ni nini? Hata kama mtu uongei lugha moja, lakini tukisema Western, ukuwe we ni ya wapi? Ukuwe unatoka Bungoma, unatoka Trans Nzoia, unatoka Kakamega, Vihiga, bado unatoka Western. Yes. Nasikia? Kama sisi tunakaa na Abasuba. Yes. Ni huwezi jua ile siku tunasema Abasuba si Jaluo. Umeshasikia tukisema hivyo? Enda uangalie nani? The late Tom Mboya. Tom Mboya alikuwa anatoka Suba. Suba. Kwanza unapita Homa Bay, una cross Lake Victoria mpaka katikati ya Island huko. Ndio unaenda kupata akina nani, the late Tom Mboya. Hata huyu saa hii ndugu yetu tumepewa kwa finance. Hujawahi sikia tukisema yeye ni Abasuba. Na ukisoma hizi inasema, oh, those are Bantus. Lakini tumechukua watu kama Wajaluo wenzetu. Au ni Wajaluo. Saa hii hata jaribu kusema ati Mbadi si Jaluo. Hiyo unatuua tu. Jaribu kusema ati the late Tom Mboya si Jaluo. Unatuua tu. Na Mbadi akipewa kitu, kama anaweza kudeliver, afanyie Wakenya kazi. Mimi najua sisi ni kijana tunataka. Hata mimi nataka, sijakataa, naweza deliver. Na mtu akishapewa, nyamaza uone, ikimshinda atatolewa. Juu serikali sasa hii ikienda pressure. Eh? Unapata kama Muluya, yani Muluya. Muluya na leo Waluya ama Muluya ama nini? Waluche. Unaona? Sijui shida ni nini. Sijui. Mimi natoka Nyanza. Ukienda Kakamega, mimi nasema tu kweli. For the last 10 years, leo hii juzi juzi walipata Barasa. Barasa ni kikimbizwa tu mbio, mbio. Kila wiki Barasa ni mbio. Barasa ni mbio. Oparanya alideliver, alifanya kazi mzuri sana. Yaani uangalia ranking ya magavana, alikuwa namba 1 Kenya mzima. Unapata kama mtu ako chini. Mtu ako chini, eh? Mtu ako chini, chini. Mluya kama, yani Mluya kama mtu ako chini, anaenda kwa media anasema Oparanya, yani kwa hii government ya Ruto, Oparanya ndio anatoa na example. Unasema kama Oparanya ni mzee, sababu gani? Na nataka kukujibu huyu jamaa hivi. Kwa wale mafans wa football, mafans wa football, timu gani ilibeba Euro? Ni Spain. Spain masaa walibeba Euro. Tulikuwa na vijana kama William. Ukiangalia wing ya Spain, tulikuwa na kama Yamal. Wale wa vijana wanapeleka watu mbio sana. Ako wing 11, ako wing 7. Angalia katikati. Tulikuwa na kila watu kama Olmo, Kilmo. Huyu anacheza Leverkusen. Walikuwa na players wa youngsters. Lakini hapo katikati, central katikati. Central katikati. Namba 6 mwenyewe alikuwa na mzee Rodri. Huwa Man City. Mbona hawakuchukua kijana mdogo wakaweka katikati? Mbona? Juu ball unaanza na katikati ni ngumu. Hata kupata mtu anacheza namba 6 ni ngumu. Oparanya anacheza namba 6 kwa hii serikali ya Ruto na wengine waoni. Ruto alikosa namba 6, hakuwa nayo. Raila akamwambia, "Niko na mtu anaweza kupeleka." Ni nani? Akamwambia ni Oparanya. Ruto akakubali, "Mlete tufanye na hii kazi." Mluya mwenzake amepewa namba 6 na yeye anakula bench, anasema Oparanya ni mzee. Ni mzee na wewe uko bench, wewe ni kijana na huwezi deliver. Vile speaker amesema, saa hii kama wewe ni Mluya, anza biashara, chukua loan. Hii serikali ni kampuni. Hii ni kampuni, na tumebaki na 3 years peke yake. Kama hii ni mwezi wa 8. Hii imeisha. Sasa wewe utakumbuka huyu jamaa na nini? Kila saa ni Oparanya. Mara Oparanya anaenda kuoa bibi ya nne. Bibi ya nne, we, rika yako ni mama Pima. Enda na mama Pima. Wewe chukua mama ya Pima ama yule anakula nini? Muguka, kaa naye. Achana na Oparanya. We are in democracy mpaka kwa love. Mpaka kwa Mapenzi tuko na demokrasia hapo. Kama tuna demokrasi, mbona Jaluo anaoa Kikuyu? Kama kuna demokrasi. Na mbona Jaluo anaweza kuwa Muislamu? Na mbona Muislamu anaweza kuwa Mkikuyu? Na Mkikuyu anaweza kuwa Mkamba? Mbona kama hatuna demokrasi kwa mapenzi? We are democracy, we have democracy kwa mapenzi. Tena demokrasi kubwa sana hata kuliko ya politics. Unaweza oa Msomali na ukae nayo mpaka uzae naye mpaka kae mama mzee. Unaweza oa Mkamba mpaka Lula nduko anakuja na mtoa huko Makueni. Angalia kutoka Makueni, Machakos anapita tu, hakuna wanaume. Anapita Nairobi wala hakuna wanaume. Limuru hakuna wanaume. Narok hakuna wanaume. Anakuja mpaka Kisii bado haoni. Akifika Awendo aoni, akifika Migori ndiye anapata na kijana songa songa. Kama kuna demokrasia hapo.
Iko iko.
Na tena to make it worse, demokrasi kubwa tena tuko nayo kwa mapenzi, unapata kama huyo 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 akikufa hapa hapa tu. Na mweka karibu na mlango yako. Mbona apeleki huku kwao? Bado unakuja unapinga Oparanya. Mimi yani mtoto wa chief, kama chief imeingia kwenu, hata watu wanakuita ndugu ya chief, kweli ama si kweli? Watu wanakuita ndugu ya chief. Lakini Mluya unapata Mluya, yani mtu ana kwanza hapa Jacaranda Waluya wako na wivu mbaya sana. Most of them, na lazima kweli. Ndio unapata yeye mwenyewe amepewa microphone hivi. Oparanya ni mzee, Oparanya ni mzee. Oparanya kama ni mzee, fukuza bibi yako umpea sai nayo. Juu wewe bibi yake imeshinda kukusana. Pea Oparanya bibi yako, kama hata kupea mtoto atakuwa governor. Like father like son. Oparanya amesha kuwa governor. Mpea bibi yako kama hata sabi mtoto akuwe governor. Na kuwe mwizi. Oparanya si hajawahi nyang'anya mtu bibi. Alafu unaongea wewe ukipewa ule demu utakaa naye. Atakula mchanga. Atakula hata sabuni hakuna. Atakula sabuni, hata sabuni hatakula. Alafu unasema nini? Mafuta peke yake anapaka ya 10,000. Wacha mtu, Biblia inasema tu vizuri. Hata hiyo uko nayo kadogo utanyang'anywa pe ule mtu ako nayo. Unaona hata unaongea hapa unatusi Oparanya. Hata huyo bibi yako amezoea na njaa yako, Mungu atanyang'anya ongeze Oparanya tena. Alafu tena ukuje uongee vizuri. Hata hiyo kadogo uko nayo amevumilia yako na njaa, utanyang'anywa upewe Oparanya mara ngapi? Mara tatu.
Waheshimu Oparanya.
Respect Oparanya.
Sindwe, sindwe, sindwe.
Respect former governor. Na hiyo kile songa songa nimesema. Mimi si, lakini vya democracy. Na bado narudia. Kama yani wewe ni mtu hapa na bado unapinga governor, gari imeguruma, gari inaenda. Bwana utakuja mbio, wewe utakuja mguu. Sisi tuko mbele na tunaenda. Tunaenda hata ukisema ni sisi tunaenda, tuko ndani. Wewe utasema kina songa songa, oh, watapata accident mbele. No, tutafika, safari imeanza. Wewe bado pinga, pinga. Unajua kupinga, hata bibi ya Lot alipinga mpaka kabaki wengine wanasema alikuwa chumvi. Wewe mwenyewe ndio utakuwa chumvi. Sisi tumeshaenda. Wewe bado utakuwa chumvi, utakuwa chumvi. Oparanya anaendesha gari, tunachukua loan na tunarudisha na tumbo itakuja. Huko na mtoto anasoma. Ongea na Oparanya na bwana, kusema tu hata mimi najua Mbadi ni Jaluo. Bwana, kuwa proud na kitu umekupewa bwana. Ukupewa kitu kuwa proud nayo. Mbadi ni Jaluo, hata mimi sasa najua pesa zote zinalala Homa Bay.
Kwa samaki.
Kwa samaki huko. Sasa pesa zote ni Homa Bay. Hata ukinishika napigia tu simu Mbadi, niko ndani huko pande gani Soweto. Toa akili songa songa. Pesa iko.
Pesa hii.
Ulipewa nafasi ya kutumia. Ulipewa nafasi ya kutumia. Sasa saa hii wacha tutumie hii nafasi. Kenya ni kampuni. Kampuni ya Western ni Oparanya. Juu Mudavadi hawezi deliver. Wakileta michezo pia Oparanya atasaidia tu Kakamega. Juu naona kama wao watu most of them we are in discipline. Sasa sasa watu wadogo. Hati unasema Oparanya ni mzee, mzee, mzee gani? Nitamwambia Oparanya achukue bibi yake ndiye sasa lie vizuri sana. Kabla sasa useme upewe kazi uoni. Ya mwisho. Nasikia wengine wanasema Kalonzo. Hadi tumeingia kwa serikali, watu wameingia kwa serikali. Baba mwenyewe hajatangaza ameingia. Wewe unalazimisha baba na maneno aseme. Unamlazimisha aseme ameingia.
Wewe uko na kura yako. Kura yako kama baba ako na kura moja, uko na kura. Wewe uko na kura moja. Ngoja time ifike 2027 uende utoe mtu ako kwa debe. Usikia hiyo kitu. Masaa watu wanapiga baba. Sasa watu wamekuja mpaka personal. Mtu anapiga baba mpaka anapiga Ida. Watu kwa respect bwana. Wewe umeshaona Ida kwa mkutano. Ida pia alipewa post. Post gani alipewa? Alipewa post gani? Ida Odinga alipewa post gani ndio nataka kujua. Kwa social media sasa watu wana discuss tu ati baba Raila Odinga. Na watu watajua hata sisi tuko bwana wana, unajua kitu juu ni moja. Unajua unaweza kuwa na maandamano na upate hiyo maandamano hakuna kijana Jaluo ameenda. Juu huwezi fanya vitu mbili at a time. Hata mimi ni kijana nilikuwa naenda, lakini kuna masaa nasikia maneno ya mama yangu na baba yangu. Baba yake atakupigia simu aseme nilikulipia pesa uende usome. Tena umepata kasi ya maandamano, sasa fanya maandamano. Wewe mwenyewe utakubali? Na nasema hivi. Tulienda sahi ni kama tunaenda mahali, tunaenda safari. Na hii safari wageni ni Wajaluo peke yake. Nataka kusikia hiyo vizuri. Wageni ni Wajaka. Mwenye boma ni Wakale. Tena Wakikuyu ni mwenye boma.
Msapere
Msapere ni mwenye boma na tunakuja kwa boma yao.
na tunawafukuza.
Sisi tunakuja. Wakale ni mwenye boma na hii boma wako na Wasapere Wakikuyu. Tena kwa hii boma walikuwa na Waluhya. Na wakasema wako na matanga, na hii matanga watu wanaenda kama wageni ni Wajaluo. Tuli invite Wakamba wakuje, Wakamba wakachelewa, gari ikaenda. Walikuwa wanataka kuenda lakini due to walichelewa. Sisi tukamwambia because of time lazima tuende. Tukaenda, gari ikaacha Kalonzo. Unaona? Tukifika pale kwa matanga tukapata kama watu wajajipanga vizuri. Na kitu jue kama kikini songa songa Wajaluo, wageni kwanza. Ndiye watu wa nyumbani wakule baadaye. Ukweli ama si ukweli? Na wageni ndio wanapewa top layer, ukweli si ukweli? Tunakula nyama na tunakula chapati na tunakula kuku. Na kichwa hatukuli. Na mguu hatukuli juu sisi ni wageni. Unaona?
Na choni za
Hapo vizuri. Na Wakale na Wakikuyu lao wengine watakula baadaye tukisashiba.
Na Kiroma lazima
Na tukipewa chakula vizuri, hii chakula yetu tutabaki, tunapea mama, weka kidogo juu kuna mtoto tuliwacha nyumbani, na huyo mtoto tukiacha nyumbani tutambebea chakula aende apewe juu, tutatoka late na tutafika late. Na huyo watoto tutabebea chakula ni Wakamba. Juu Kalonzo ni ndugu yetu tulimwacha, alikuwa anataka kuenda na due to time alichelewa.
Kalonzo
Naona tutambebea chakula.
watermelon.
Sasa wale Wakamba wanasema wako njaa, usikae njaa. Wageni wameenda pale ni Wajaluo lakini they are not selfish. Tutakuja na chakula. Na wenye boma watakula kama tumeshaenda. Sasa watadiscuss pale, watakaa wakidiscuss waseme na wageni wamekula sana. Na hata kama watadiscuss wakisema tumekula, tumesakula. Nasikia? Sasa watu wa Eastern tukaeni pamoja. Tunakuja. Na umejua mama akitoka soka kujangi bure. Hata akikuja na tamtamu na mtoto kula na samaki inaiva pale. Ama mama yenu alikuwa anakujanga bure? Mimi mamanga kujangi bure. Ya mwisho Ogina. Ogina Koko.
Mwambie bouncer wako.